Kamati maalum za kuchunguza biashara ya Tanzanite na Almasi wamekabidhi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ripoti zao za uchunguzi na kutoa mapendekezo kadhaa ikiwa ni pamoja na kurekebisha sheria zinazosimamia sekta ya madini nchini.
Wakiwasilisha ripoti hizo mbele ya spika wa bunge na wageni waalikwa kwenye viwanja vya bunge mjini Dodoma, mwenyeviti wa kamati hizo Bwana Musa Hassan Zungu na Bwana Doto Mashaka Biteko wamesema kupitia uchunguzi waliofanya wamebaini kukiuka kwa taratibu za sheria zinazosimamia maliasili hizo za nchi, yaani madini ya almasi na Tanzanite.
Uchimbaji kutowatambua wachimbaji wadogo kumesababisha shughuli zao kufanyika kiholela na hawalipi kodi, badala yake wanauza madini kwa madalali kimagendo. Kamati imethibitisha kati ya leseni 219 za uchimbaji mdogo ni leseni moja tu inalipa mrahaba wa serikali.
Kuchambua mkataba kati ya shirika la kati ya STAMICO na kampuni ya TML. Mheshimiwa Spika, katika ubia huu leseni 490/213 ya uchimbaji wa madini kati ya STAMICO na TML umesainiwa na wabia tarehe 5 Disemba mwaka 2013. Mkataba huu ni kwa ajili ya kuendesha leseni namba 490/2013 ya uchimbaji wa madini kati ya STAMICO na TML iliyotolewa na Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo aliyekuwa waziri wa nishati na madini wakati huo.
Akipokea ripoti hizo kabla ya kuzikabidhi kwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Bwana Ndugai alichukua wasaa huo kuwahimiza Watanzania kuwa wamoja katika masuala yanayohusu maslahi ya taifa kama wizi na ubadhirifu uliofanyika kwenye madini hayo ya almasi na Tanzanite ambayo hayapatikani kokote duniani isipokuwa Tanzania.
Lakini baadhi yetu kidogo tumekuwa hatuko pamoja. Wito wangu wa kwanza, naamini tuwe pamoja Watanzania wote katika hili jambo. Hata ukisoma magazeti ya jana tu, baadhi ya wenzetu, oh, kampuni fulani inafunga virago, si wafanyakazi wangapi wangapi watakosa kazi. Hivi hawa wafanyakazi 2000 ndio sawa sawa na mabilioni yote haya tunayoyakosa kwa sababu ya hao watakaokosa kazi? Natueleza kitu gani?
Akipokea ripoti hizo za uchunguzi, Waziri Mkuu Bwana Majaliwa amelishukuru bunge kwa kazi hiyo kubwa iliyofanya na kuahidi kuwa serikali itachukua hatua za haraka kama ripoti zilivyopendekeza, huku akiahidi pia kuwasilisha ripoti hizo Ikulu kwa rais kesho saa 4 asubuhi.
Sasa ni wakati mwafaka tunapohamasishana kudhibiti na kutambua uovu unaoendelea kwenye maeneo yetu. Kila mmoja sasa ahubiri uzalendo, Utanzania, akaotuunganisha pamoja, hata kwenye ulinzi tutalinda pamoja. Kila Mtanzania analo jukumu la kuonyesha dhamira ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuleta mageuzi katika sekta ya madini nchini. Wote ni mashahidi. Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha nia, ameanza na kazi zinaendelea. Kwa hii kazi inayoendelea na bunge hapa ni dalili na ni alama tosha kwamba huu ni mshikamano ambao sasa tunaendelea nao moja kwa moja. Twende tuzungumze lugha moja.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kamati hizo maalum za bunge ni kwa serikali kuona ni kwa jinsi gani mawaziri waliokuwa wa nishati na madini Bwana William Ngeleja, Profesa Sospeter Muhongo na Bwana George Simbachawene wanaweza kuisaidia serikali kubaini waliochukua maamuzi yaliyokuwa yakikiuka sheria na taratibu na hivyo kuisababishia hasara serikali kukosa mapato yanayotokana na kodi. Rajab Chwaya, Channel 10.
Asante.